Hii tena imetokea tena kwa hiyo hiyo mtoni tu.
Na mtazamaji, bila shaka ni kisa cha kutia huzuni hicho. Na shughuli katika afisi ya Wizara ya Ardhi mjini Embu zimekwama baada ya kampuni ya Kenya Power kutatiza umeme ama kukatiza umeme kutokana na deni la shilingi 40,000. Hali hiyo inawalazimu wafanyikazi katika afisi hizo kufanya kazi kwenye giza na kuathiri pakubwa utoaji wa huduma, kwani huduma nyingi zinahitaji umeme. Hali hii imewaathiri wananchi wengi ambao wanahitaji huduma mbalimbali zinazohusu ardhi. Seneta wa Embu Alexander Mundigi aliyezuru afisi hizo ili kubaini hali halisi, alielezea kwamba hali hiyo itaathiri shughuli nyingi ikiwa ni pamoja na kukwamisha uwekezaji na vilevile uchumi katika kaunti ya Embu.
Ningeuliza waziri wa land ambaye ni Madam Alice Wahome aweze kusaidia registry ya Embu County hapa town, na ndio headquarter ya Embu, aweze kulipa ama kusaidia vile bili ya stima, kwa sababu hakuna kitu yoyote inaweza fanyika katika registry bila stima, ni giza, na title kama ni ya kutolewa mpaka iangaliwe kwa mashine. Kwa hiyo mambo ya ajabu, Embu registry ya land inafaa ilipiwe 40,000 ndio stima iweze kurudishwa, ndio watu wa Embu County waweze kuhudumiwa.